Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah al-malikul ma'bud dhil ata'i wal manni wal jud wahibul hayati wa khaliqul wujud alladhi ittasafa bis samdiyya tafarrada bil wahdaniyati wal malaikati wa ulul ilmi ala dhalika shuhud. Alhamdulillah la nuhsi thana'an alayhi huwa kama athna ala nafsihi haythu kan wa lam yakun hunaka wujud. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah dhul arshil majid al-fa'alu lima yurid. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunaendelea kusomeana hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam zilizo katika kitabu cha al-Imam an-Nawawi rahmatullahi alayhi, ili kukumbushana japo angalau machache na kuweza kuyafanyia kazi hayo machache kama ilivyo agizo la Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumbusheni au fikisha kutoka kwangu mimi japo aya moja. Tunachukua namna hii kwa kukumbushana, na kama ilivyo katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, fadhakir, kumbusha, kwani kumbusha utawafaa wenye kuamini. Na inshallah sisi ni katika waumini, na atujalie tunufaike na katika ukumbusho huu, nini ambacho Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anakiagiza katika amri na nini ambacho anatukataza katika namna ya kutengeneza jamii yetu iende salama, tufuzu duniani na akhera. Inshallah leo tunaendelea katika hadithi ya 38. Hadithi inasema, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allah ta'ala qala man 'ada li waliyan faqad adhantuhu bil harb wama taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya au wama taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbuhu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu alladhi yabtashu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa la in sa'alani la u'tiyanna wa la in ista'adhani la u'idhanna. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hii ndugu zangu wa Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza anatuthibitishia ya kwamba yeye ana vipenzi vyake katika ulimwengu huu, na nini ahadi ambayo kaitoa juu ya vipenzi vyake, na nini ambacho wamekitoa katika namna ya kujipendekeza kwake. Anasema an Abi Hurairah radhiallahu anhu qal, kutoka kwa Abu Hurairah radhi za Allah juu yake anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe Allah rehma na amani zimshukie juu yake, inna Allah ta'ala qal, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amesema, man aada li waliyan, atakayemfanyia uadui kipenzi changu, atakayemfanyia uadui wali wangu, au atakayemuudhi wali wangu. Allah anasema hivyo. Nini anasema? Faqad adhantuhu bil harb, basi huyo nimemtangazia vita, au ametangaza vita na mimi, anatafuta ugomvi na mimi. Ndugu zangu Waislamu, wali kama ilivyo katika Qur'an ilivyokuja, ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wa la hum yahzanun, wale mawali wa Allah, vipenzi wa Allah hawana hofu. Allah kawapa ahadi, ni hamna hofu wala hamtahuzunika. Mawali wa Allah ndio wapi? Wapo wengi, wengine tunawajua, wengine hatuwajui, Na wenye makarama zao kubwa kubwa, wengine karama zao ndogo. Na wali huu Allah anatoa ofa yake hii kwa waja wake kwa namna anavyojua yeye. Mwingine akampa tu namna ya kumpa kwa kipawa, mwingine kajikurubisha kwa Allah sana, kajipendekeza kwa Allah sana, Allah anampokea, anampa ushoka wali wangu, anampa na baadhi ya karamati. Au kuna wapo mifano mingi sana tunaisikia, tunaiona au tunaijua kwamba watu walifanya maasi mengi katika ulimwengu huu, wakafurutu ada, lakini baadaye walipoamua kurudi kwa Mola wao wakarudi kikweli kweli, wakarudi kisawasawa, Allah akawapokea kikweli kweli, akawafanya vipenzi wake, akawapa karama, wakawa wanaishi vizuri. Hata hapa kwetu Zanzibar, mashallah, alhamdulillah rabbil alamin, inasimuliwa walitokea wanachuoni wengi sana ambao walikuwa ni mawalii, walikuwepo mjini hapa na mashamba huko, na wengine mpaka leo hapo tunawajua, wengine hatuwajui. Kwa hivyo mtu wa Mungu hatuwezi kumjua, ndio maana tunatakiwa tujichunge na namna gani tunaishi na watu. Wapenzi wa Mungu wamejificha, wengine wanajulikana, wengine wameshaambiwa jitangazeni, lakini wengine hatuwajui. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mwenye kumuudhi wali wangu, masala ya kuudhiana udhiana, mtu humjui ukamdharau au tukamwona hafai, sijui ipoje ipoje, hajapendeza, hayo yote sisi hayatuhusu. Hatujui yule mtu ana alaka gani yeye na Mola wake, kumbe ni kipenzi wa Mungu. Kisha kumuudhi yeye, kushatangaza vita na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ikaendelea kusema wama taqarraba ilayya abdi bi shay'in, na hakujikaribisha mtu au mja kwangu mimi, yani kwa Allah, kwa jambo ambalo ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi, yani mtu hakujikurubisha kwa Allah, hatajikurubisha kwa Allah isipokuwa kwa kile ambacho Allah amekifaradhisha, yani amali zote za faradhi ambazo Allah ametuwekea, basi tujikurubishe kwazo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio anapenda zaidi tujikurubishe kwake kwa amali hizi za faradhi ambazo ametuandikia. Akaendelea kusema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi hii kudusi, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, na wala au na mtu atabakia kwamba anajikurubisha kwangu mimi, yani kwa Allah. Kwa nini? Bin nawafil, kwa sunna, kama sala za sunna, funga za sunna, ibada zote zote za sunna ambazo sio za fardhi tena. Allah anasema hivyo, nataka jikurubisha kwangu kwa sunna tena. Ika manake anakuja kwenye sunna, lakini ile faradhi ishamkaa, ishakuwa moyoni, imo kwenye damu inamtembelea. Sasa anatoka upande ule kisha izoea na anakwenda kwenye sunna sasa. Ndio maana asili ya ucha Mungu na au kufanya ibada nyingi, mtu hatoki tu akaja vup na nyuradi ibada itakushinda siku mbili, lakini leo unaanza na fardhi mpaka zishakuzoea, huwezi kuzikosa. Sala alfajiri huwezi kuikosa, sala isha huwezi kuikosa kwa jamaa, ukawa uko kwenye msimamo. Sasa unaongeza kidogo sunna sunna, ikishakaa katika damu unaongeza tena. Mtu utamkuta mtu anakushangaa, unafanya ibada hizo muda wote huo, muda gani? Unapata saa ngapi? Lakini kumbe uliweka azma ukazifanya kidogo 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 kidogo, ukazoea, ukaona si mzigo. Lakini leo hizo sala tano watu wanaziona mzigo. Sikwambie Qur'ani hapo, Ramadhani hadi Ramadhani au Ijumaa hadi Ijumaa, na hizo sala nyingine tano pia ndo mzigo, Ijumaa hadi Ijumaa, au wengine wanazikusanya na kusali usiku. Dunia imetuzonga, mashaka yametuvaa, muda tunaosema mdogo, kumbe si mdogo, muda ni ule ule, bali mashaka tu sisi tulijiongezea. Kwa hivyo Allah akasema mtu hataacha kujikurubisha kwangu kwa sala za sunna au kwa ibada za sunna isipokuwa mimi nitampenda, isipokuwa Allah atatupenda. Fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, na pale na nikimpenda, nitapokuwa nishampenda sasa, basi mimi nakuwa ndo sikio lake, nakuwa ndio sikio lake. Na kushakuwa sikio la Allah, akishafananisha, maana utasikiliza muziki, utasikiliza masuala ya umbea, utasikiliza masuala ya kipuuzi, yote itakuwa nakereketa katika nafsi yako. Ukipata tu chanzo au mwanzo wa kile ambacho hakistahili kuingia katika masikioni, sikio lako linakereketa, huwezi kusikia tena. Maana nini? Tayari Allah kishakuwa kipenzi chake na amelinganisha. Hapa hatuingii katika mlango wa shirki, Yani huo ni mfano tu ambao natupa, anakuwa sikio lako ni sikio la Allah. Maana sikio la Allah subhanallah ni kile ambacho katika masikio ni kile ambacho bima yurdillah, kile ambacho Allah anakiridhia.
Hata utakuwa na hamu ya kusikiza ambayo hayakuhusu kabisa, na mfano mwingine hapo. Kisha kaendelea kusema wabasarahu alladhi yubsiru bihi, na anakuwa jicho, na ninakuwa jicho ambalo yeye analionea, au jicho lake linakuwa ni jicho langu la kuonea. Nini ya haramu hayaoni, na ala harufu yake hataki kuyasikia. Yote yale ambayo hayafai kutazamwa jicho lake haliruhusu, na ala malepelepe iko tayari awe kipofu au asione kwa muda wote, lakini asione katika mambo ya haramu. Hawa ndio mawalii walivyo. Kwa hivyo jicho lake linakuwa ni jicho la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jicho la Allah linaona mbali. Ndio maana unakuta mawalii kaka kitako hapa anakwambia fulani huko anakuja na kiadha na kiadha na kiadha, basi nyinyi fanyeni kiadha kiadha kiadha. Unashangaa mara mtu anatokea namna ile ile, au pahala fulani sasa kuna jambo kadha. Ushatokea haya katika jamii zetu, katika miaka yetu ya nyuma hapo ushatokea wanachuoni wakubwa wakubwa hapa Zanzibar na karama zao kubwa kubwa namna hii. Kwa hivyo na wengine wanasema ukishamjua walii wa Mungu ndio huyu, basi usimtazame katika macho sawa sawa, ikawa unatazamana naye direct. Ikitokea hali hiyo, unatazamana na walii wa Mungu direct, anakusoma moja baada ya moja. Wewe leo umefanya hivi, asubuhi umefanya kadha, ukapita kadha, kama umefanya jambo kadha, umefanya jambo kadha, kimoja kimoja anakiona. Kama unafanya amali gani anaijua, anakupenda. Na kama unafanya balaa fulani utamkuta anakunasihi kwa namna ambayo huijui, au unaweza ukashangaa, mbona kaniambia vile? Kumbe ulishatazamana na walii wa Mungu, kipenzi cha Mungu, jicho lake jicho la Mungu linaona, sio macho yetu haya, macho ya kawaida wasione malinda duka, sio macho ya kuona. Wanaona humu katika, yani katika nafsi, yani katika qalbi. Unaweza kuona basi hawatizami. Na sifa yao nyingine inasemekana, kisha kutazama, kisha kuona mtu mchafu, basi yeye ndo anapeleka uso chini, hataki hata kuyaona mengine aliyobaki. Subhanallah, hao ndio wali wa Mungu. Kwa hivyo tukisha kujidumisha kwake kwa fardhi nyingi mwenye anazozipenda na nawafil nyingi mpaka akatupenda, basi tunakuwa sikio lake, tunakuwa jicho lake. Lakini pia anasema hadithi, wa yadahu allati yabtashu biha, na ninakuwa mkono ambao ninakuwa mkono wake kukamatia. Hautokamata haram, hautokamata rushwa, hautokamata chochote kile ambacho hakisihi, mkono huu itakuwa inaogopa. Na lau kama itashika basi itaona kama moto, na ikisha kamata tu hichi sicho, basi nafsi yake inamkereketa hichi sicho cha kushika, hichi cha wizi, hichi cha haramu, hichi cha riba na mfano wake. Warijlahu allati yamshi biha, na kuwa ni mguu wake ambao anatembelea, na mguu huo utakwenda kwenye kheri tupu, msikitini, dawa na masuala mengine ambayo ya khairati. Hauendi katika umbea, katika mapira ambayo haina maana, wakati mwingine kupoteza muda na ugomvi na ngumi na yani mambo yote ambayo hayasihi kwa kuendea kwa miguu, basi Allah anasema na ninakuwa miguu yake ambayo anaendea na inaenda katika kheri tupu. Na ndio maana tukaambiwa tupende sana kufuatana na wacha Mungu, tupende sana kufuatana na mawali, maana hendi isipokuwa penye kheri, hasikii isipokuwa cha kheri, hatazami isipokuwa cha kheri. Hasa kheri na wewe utakuwa mfano wake, ukaiga, utakuwa kipenzi katika kipenzi wa Mungu. Lakini kwa kipenzi wa Mungu kuna kazi kubwa. Allah hakupi ofa zote hizo, mambo yote hayo, alafu akakuacha bure bure, atakuwa mtihani mzito mzito, mikubwa mikubwa, mpaka ukifaulu ndio unapata certificate ya aina hii. Nditi kama kusema wa in sa'alani la u'tiyanna, na anaponiomba basi nampa. Na kuna hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Mwenyezi Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaja wakitaka na Mungu kataka, hapo hao akiinua mkono wake, akiinua mdomo wake, Mungu nipe kadhaa, basi Mungu anatoa. Wakitaka idha arada arada arrahman, au idha aradu arada arrahman, wakitaka hao na Allah anataka. Ndio hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema in sa'ala wala in sa'alani la u'tiyanna, ataponiomba basi nitampa. Hadithi kama ilivyo kusema wala in ista'adhani la u'idhanna, na atakapotaka ulinzi kwangu basi nampa ulinzi. Anakuwa hana wasiwasi, haogopi, anajua muda wote mimi nipo na Allah Subhanahu wa Ta'ala, popote pale palipo. Anakwenda kwenye ziara usiku, anarudi peke yake, anakwenda kwenye khairati, anaamka usiku, anakwenda kufanya ibada. Almuhimu harakati zote hizi za usiku usiku na za mambo mengine na kwa hazimtishi wala hazimwogopeshi.
Sababu muda wote yupo na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akiomba ulinzi kwa Allah, Allah anampa ulinzi. Ya Allah, mimi niko pale fulani, pana mashaka kadha kadha kadha, niko mahakamani, pana kadha kadha kadha, Allah nipe uwezo, nipe ushindi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtoa katika matatizo yake ambayo yamemsibu. Tunakumbushana, tunahusiana katika kutekeleza kheri ambayo tumesomeana hapa, na tunahusiana katika kufanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaridhia na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaridhia, ili tuwe katika waja wema tutakaofuzu duniani na akhera, na tuwe vipenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao tutakuwa karibu naye, na lengo ni kwenda kuingia janna bighairi hisab. Na hii yote haya mpaka tuwe vipenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala aturidhie, sisi tuwe na radhi naye. Tuombe Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.